Na ni washukuru wasanii, ni washukuru wa Tanzania, lakini kikubwa nataka kusema kwamba changamoto wakati mwingine sio sehemu ya maisha. Changamoto ndo maisha yenyewe, na changamoto tunapewa tupambane nazo, lakini matatizo yako nje ya uwezo wa binadamu. Haya kama haya, mfano vifo ni mfano wa matatizo. Niwaombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, na naamini tutaendelea kushirikiana na familia kwa sababu wao ndio wadau namba moja wa msiba. Kwenye ushirikiano familia, ndugu, jamaa na marafiki, tutaweza kuona namna sahihi ya kumuhifadhi kutokana na nafasi yake, lakini kutokana na mapokeo ya jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania wote, ombi langu kwa ndugu, ombi langu kwa familia na yeyote ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine, ushirikiano ndo kitu cha msingi. Lakini cha pili, niombe kwamba naamini kesho tutapata fursa pia ya kukaa kwa pamoja kuona namna sahihi ya kuweza kushirikiana, namna ambavyo tunaweza tukaungana kwa pamoja, namna ambavyo tunaweza tukafanya jambo hili likafika kwa namna ambavyo familia na sisi tunavyofikiria lifike. Lakini ni huzuni, ni masikitiko, ni mtu ambaye anategemewa na familia, ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kubwa, zinapozimika ghafla maanake tunatengeneza kiza kinene. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini tunaomba ushirikiano wa Watanzania, tunaomba ushirikiano wa wadau, ndugu, jamaa na marafiki katika kuhakikisha kwamba ndugu yetu tunampumzisha vyema, tunapumzisha pale ambapo anapostahili kupumzishwa.
Wa Tanzania wa wadau Mbeya. Asante.
Baada ya kuzungumza hayo, naamini tutazidi kushirikiana na tutazidi kupeana taarifa. Bwana ametoa,
Bwana ametoa.
jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni.